Unajua? Yaani nikwambie kitu moja.
Useme hiyo kitu haraka.
Mimi nakuanga so intelligent.
Mm.
Unaona wakati tulikuwa tunapigania uhuru.
Mm.
Hiyo
Niambie mambo pole pole, usiniharakishe pole pole. Unajua nikiwa Jaba sipendi mambo ya mbio mbio mimi.
sasa tuna sawa, sikiza. Unaona wakati tulikuwa tunapigania uhuru.
Mm. Mm.
Tulikuwa na kina Tom Mboya
Mm.
na Mwariama.
Ah, Mwariama mmoja huyo kutoka Meru huko.
Huyo sasa huyo Meru. Sasa Mwariama sasa Mwariama karibu angushe njugu yangu ya watu hiyo.
Oh, najua Mwariama. Mwariama alikuwa mjamaa mwingine msafi sana. Acha acha.
Mwariama ni cousin ya baba eh?
Mm.
Ni cousin ya baba ya mama yangu.
Acha. Kamo.
Sasa huko Tiania tulitoka na Mwariama Meru tukakuja kupatana na Tom Mboya.
Kutoka wapi huko? Eh. Mm.
Sasa tukapata Tom Mboya amelala pale. Unakumbuka Tom Mboya Street?
Ambaye nakumbuka msanii mmoja maarufu sana, mzee mmoja maarufu sana alikuwa
Tulipata sasa amelala amelala Tom Mboya Street. Unajua nani aliita Tom Mboya Street?
Mm.
Tom Mboya Street ni mimi. Ndio tulipata Tom Mboya amelala hapo.
Oh, ni wewe uli. Oh. Sasa ndio nimekupata mzuri.
Tukaamua sasa tukaamua kupigia Kenyatta.
Wajua sasa ndio umenipea mambo na kiutaratibu sasa.
Tukaamua kupigia Kenyatta.
Eh.
Wewe usiona zile simu ulikuwa unaweka mashilingi unapiga. Hiyo ilikuwa inaitwa Mbulu.
Mburu. Oh, oh. Ndio wajua akili yangu saa zingine inarudi nyuma kidogo.
Tukapigia Kenyatta. Kupigia Kenyatta unajua alikuwa wapi?
Mm. Hebu nisongeze hiyo mfuko yangu, sitaki kulia kwa mfuko yangu kwanza.
Alikuwa mahali Kenyatta alikuwa mahali
Ah, ah.
akivuta hewa.
Mm.
Hmm?
Kenyatta rais mmoja huyu alipigania Kenya.
Eh, alikuwa na si hewa. Eh, alikuwa anavuta hewa air.
Mm.
Air. Hewa air.
Eh, hii ya kuvuta hii.
Eh, hewa. Sasa unaona inaitangwa air.
Hii inaitwa oxygen na Kisungu.
Kwa Kisungu, kwa Kisungu inaitangwa air.
Hii inaandikwa H02.
Hiyo sasa. Unajua sasa kumpata huko ndo tukaita Jomo Kenyatta Airport.
Oh, hiyo inaandikwa kule. Ah.
Ndio alikuwa anavuta air hiyo place.
Oh.
Unaelewa?
Hapo ndio alikuwa anavuta hewa sasa mkanini hiyo.
Unaona KICC?
Mm.
Mimi ndo nilikuwanga constructor wa KICC.
Acha.
Mimi ndo nilikuwanga engineer. Na mimi bado nilikuwa mtu wa mjengo.
Ilijengwa na wazungu hao wanaitwa mamisionari hao walikuwa wanatoka huku na hao nini.
Wewe unajua hata na hao walijenga Fort Jesus. Unajua, unaona ile KICC pale juu.
Mm.
Tulikuwa tunakanyanga chini hivi unaruka.
Mm.
Huku umeweka mchanga hapo.
Mm.
Unajaza.
Acha usiniambie wewe ni wa kitambo hivyo.
Unadhani tulifukuza wazungu Kenya kwa nini?
Wewe ni wa kitambo sana wewe.
Unajua kitu ilifanya tukaweza wazungu, wazungu walikuwa wametupiga sana.
Wazungu si walikuja waka.
Unajua kitu ilifanya tukaweza ni nini?
Mm. Mm. Wazungu hawa tulikuwa tunaita Waingereza.
Tulienda Meru.
Waingereza au hao mm.
Mimi na Mwariama na Tom Mboya na Kenyatta.
Ah. Mm. Mm.
Na hao watu wengine na Kapenguria 6 na wale wanajeshi walikuwa wanapigana.
Mm. Mm. Mm.
Mimi na Mwariama tulienda Meru tukawaletea miraa.
Kaleta miraa huko.
Unajua tukua andas. Unaona sasa tukua andas tulikuwa tumekula miraa tulika sana siku mbili.
Mm.
Yaani kukasana kukasana kukasana.
Acha hebu nione hii miraa ya huko.
Usikule miraa yangu bwana. Unajua unaweza nifukuza huku vile tulifukuza wazungu.
Ah, ah. Hapana, hapana, hapana.
Tukakula miraa siku mbili tulikuwa tumekasana kasana. Unaona siku ya tatu tukachukua weapon my friend.
Ah.
Tukaingia vitani. Tulicharasa wazungu.
Acha mkaingia vitani, mkaingia msituni kabisa sasa nini?
Tulicharasa wazungu tukiwa andas mpaka wakaogopa.
Au mjamaa anaitwa Dedan Kimathi na yeye alikuwa wapi hiyo wakati?
Tena Kimathi sasa ndiye alikuwa anatusupply na njugu. Ndiye alikuwa supplier wetu wa njugu.
Acha.
Tena Kimathi ndiye alikuwa anatusupply na njugu.
Oh, ndio alikuwa analeta njugu ya kunini hapa. Acha.
Unadhani hawa sisi tulikuwa watu mchezo? Sisi tulikuwa watu wabaya.
Njugu ya njaba sasa.
Unajua usiniulize mbona mimi sijakufa na wengine walikufa.
Sasa acha acha.
Mimi ndo nilikuwa mjanja, mimi ndo nilikuwa nawapia maji.
Na mimi si unajua group wakina Wanoko na wakina Soso, wewe unacheza na mimi.
Mimi ndo nilikuwa nawapia maji. Walikuwa na wanoko.
Nilikuwa naingia kwa pipe ya sewage mimi.
Kama usiniibie.
Naenda naiba nini? Hebu kuja karibu karibia hiyo mambo tuliacha.
Kama ulikuwa na wanoko usiniibie.
Mimi niliokoka sasa hivi nahubiri.
Oh, uliokoka?
Ah, nahubiri injili hapa ninaita oh hapa OTC hapa.
Eh, kama uliokoka naweza kuharibia.
Hapa niliokoka bwana, nilipenda Yesu. Sasa na mimi nahubiri injili.
Sasa hiyo maneno.
Mm. Mm.
Kama unataka kujua historia yote ya kitambo, nifuatilie, mimi niulizie.
Mm.
Ndio nitakwambia yote.
Acha.
Tupatane kesho nikwambie historia nyingine.
Ala, acha acha usiniache hivyo.